Mi nadhani changamoto au tulionayo katika timu yetu ni matokeo, na ukiangalia watu wanajitolea, lakini tunakuwa tunakosa matokeo. Kwa mfano unakuta tunaanza kuongoza lakini tunarejeshewa. Mi nahisi ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha mpito tunapitia, lakini bado na trust kwamba timu yetu ni nzuri, bado tunaweza kufanya vitu, yani kufanya kile kitu ambacho tulikuwa tumejipangia tangu msimu ulipoanza, japo ni wimbi tu limepita. Kwa hiyo mimi nahisi litaisha kwa sababu hatuwezi tukawa watu wa kupoteza kila siku. Lazima.
Nini ambacho kimesababisha unafikiri?
Kinachosababisha mimi nahisi ni mipango tu ya Mungu, kwa sababu ukiangalia niseme nini kinasababisha. Kwa mfano ukiangalia viongozi wanafanya kazi yao kwa wakati, tunapata stahiki zetu kwa wakati, lakini inakuja ni issue ya matokeo. Na ukiangalia hamna mchezaji ambaye anafurahi kupoteza mchezo au mchezaji ambaye anafurahi kuona timu yake inarudi nyuma. Lakini mimi nahisi ni upepo na tutajirekebisha. Nahisi kila siku mwalimu anavyozidi kufundisha tutakaa vizuri.
Ulikuwa ni kikosi cha kwanza, lakini kwa mechi kadhaa pia ukakosekana, ikaonekana kama amedrop. Kuna makosa ambayo amefanya uwanjani. Nini kimepelekea kimemfanya Kisu aonekane kama amedrop kiasi hata kukosekana katika kikosi cha timu ya taifa sasa hivi?
Kikubwa wachezaji tuko wengi, na kama Kisu ameshindwa kufanya vizuri, na maana atapewa nafasi mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naamini ni challenge tu na ni mpira, kwamba mimi nitaangalia nimekosea wapi, mwanzo nilianza vipi, ni kujirekebisha pale ambapo nahisi nimekosea na kuomba Mungu wangu tu anisimamie, kwa sababu nafanya vile ambavyo natakiwa kufanya kama mchezaji, lakini siwezi kujitetea sana kwa sababu ukiangalia ni kweli performance haijawa vizuri tofauti na nyuma. Kwa hiyo nahisi tunaweza nikabadilika kulingana na mazoezi ninayofanya, kuangalia pale nilipokuwa nimeteleza, basi hicho ndio kikubwa.
Mwisho cha kuambia mashabiki wa Azam FC?
Wewe na uvumilivu, maana timu ni ya kwao na tunahitaji jambo letu liendelee kuwepo na bado tunahitaji mafanikio. Ukiangalia Azam FC na wachezaji wadogo ambao wanahitaji sana mafanikio. Kwa hiyo huu ni upepo tu, nahisi utaisha, wasichukie wachezaji wao. Hii ndio timu yao. Kwa hiyo hata leo utamchukia Dave, utamchukia nani, lakini the end of the day bado ndio mchezaji wa Azam. Kwa hiyo ni hivyo tu. Naona kwa sababu tunakosa matokeo na mimi huwa niko katika goli. Kwa hiyo nahisi mimi nahitaji kusaidia timu. Kwa hiyo timu inapokuwa inarudi nyuma, mimi mwenyewe nahisi na mimi nimerudi nyuma. Kwa hiyo kufanya vibaya kwa timu ni kufanya vibaya mimi kwangu. Na ukiangalia kuna some mistake ambazo nimeziona mwenyewe, but na mimi nitazifanyia kazi sababu we learn through mistake. Kama ufanyi makosa ina maana huwezi kujifunza. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Kikubwa mpira una matokeo matatu, japo sisi tunahitaji sana kushinda kuliko tokeo lolote. Lakini ilipotokea walipata nafasi wakaweza kuscore. Kwa hiyo timu nzima ilituuma, na tukiangalia ni mashindano ambayo sisi tunahitaji ubingwa. Tunawaahidi tu kesho mechi ambayo tunaenda kucheza tutarekebisha pale tulipokuwa tumekosea ili tusiweze kurejeshewa basi.